Nianze kwa kusema kwamba kuna jamaa ambaye anaitwa Jerome Gapangwa Tenzirayo. Jerome Gapangwa Tenzirayo, kama vile jinsi unavyoweza kuona kwenye screen yako. Huyu hapa ndo Jerome Gapangwa Tenzirayo. Huyu jamaa huyu bana, huyu jamaa huyu ana storia ambayo ina part ya matatizo ambayo yali happen in Congo. Huyu jamaa huyu ni padiri. Ni padiri ambaye inasemekana kwamba katika uchaguzi wake huyu jamaa walipokuwa walipomteua huyu, Wakongomani waliacha kumteua padiri wa Kirega wakamteua huyu hapa, na vitu walivyofanya ni vitu vya ajabu ajabu. Nenda ukasome story ya ujamaa. Sitaki kuzungumzia. Kuna comment jana niliona kwamba bana, okay, wewe unaendelea kuhubiri ukabila, ukabila, ukabila. Nope, sipo huko kwenye mambo ya ukabila. Tunagusa sometimes historia, ni ngumu kukwepa inapokuwa labda nimepeleka vitu kwenye ukabila ukabila. Kwa maana ndio dunia tunaishi. Tunaishi kwenye mambo ya ukabila ukabila. Tunataka tuyakwepe lakini hayakwepeki hata katika mazungumzo sometimes. So nendeni mkamfuatilie huyu jamaa. Ana historia ambayo inaweza ikakuelewesha vitu vingi sana. Sasa basi, hatupo sana kwake yeye, asitupotezee muda. Hatupo kwake kabisa, yani hatupo kwake, tupo kwa huyu hapa. Dum. Tupo kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Nilisema kwamba naitwa Boss Elvis, the president of upcoming star Mwenejiba aka Loba H Mshima Koto Captain na siku kama hizi ambazo kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuna vitu ambavyo vimeenda vina trend kama hivi, nitatakiwa kwa kabisa niwe najitambulisha majina yangu yote hivi kwamba uwe standby. Na kuna jamaa mwingine amekuja kwenye comment akasema bana, wewe unatuachia comedy kwenye vitu vya serious. Well, sio mimi peke yangu ambaye nakuwa nimekuletea kipindi kwenye YouTube. Wapo wengi tayari ambao wameshaongelea. Kwa hiyo kuna wengi ambao hawaongei kwa njia ninayoongea mimi. So nenda kwa wale utasikiliza, lakini ukikuja kwangu jiandae kwamba bana utakutana na staili kama hizi za Boss Elvis Loba H Mshima kutoka Mtindi. Ushawahi kusikia mtu anajiita Kaptindi? Ndio uelewe kwamba jinsi gani kwa bana, okay, mimi mwenyewe nimesha sacrifice my life kwa ajili ya ku make sure kwamba bana ucheke utake usicheke. Yaani utake usitake utacheka. Nilianza kwa kusema kwamba Paul Kagame amefanya hotuba ya Kwibuka 31 kuazimisha maazimisho ya mauaji ya kimbari ambayo ilitokea mwaka 1994 mpaka leo hii ni miaka 31 sasa toka kitu hicho kilitokea. Yalikuwa ni mauaji mabaya sana. Mauaji mabaya sana. Lakini kinachoendelea, tulitegemea kwamba atadili na Rwanda pekee. Lakini kwa sababu mdomo wake saizi hauwezi kuongea pasina kuzungumzia Kongo, basi hotuba nzima iligeuka ni kama vile anaongea na Wakongomani. Na especially pale alipoamua kabisa kutokuongea Kinyarwanda, ndipo tulipokuja sasa kugundua kwamba kumbe huyu jamaa anaongea na dunia nzima. Na dunia nzima ambayo ni Waingereza. Basi ni lazima na sisi pia tumguse. Na kuletea hapa ni dakika ngapi? Dakika 3 na sekunde 1. Dakika 3 na sekunde 1. Hili swala pia amelizungumza. To play.
You have heard of groups, eh? What is it? Group of experts.
Mmewahi kusikia kuhusiana na kundi la wataalamu au washauri experts?
You have heard of that thing?
Mmewahi kusikia kuhusiana na hilo swala?
These are people who go around, experts who are supposed to know better
Hawa ni watu ambao wamekuwa wameenda around kwenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuexpert, ya kushauri, kutaalumu, kuongea chochote kile, ambao wao wanakuwa wanajua better, wanajua vizuri,
our situation than ourselves.
ambao wanakuwa wanajua vizuri sana situation zetu, hali zetu kuliko hata jinsi sisi wenyewe tunavyozijua.
Can you imagine?
Unaweza kufikiria? Can you imagine?
And the ones who lead those groups are the very people connected with this history I'm talking about, all
Na wale watu ambao wamekuwa wakiwaongoza wale watu, yani viongozi wa wale watu ndo wale wale ambao wako connected na hii historia ambayo niko nataka kuzungumzia hapa,
that Bizimana was talking about.
ambayo Bizimana alikuwa anaiongelea.
Can you imagine the cynicism?
Unaweza ukaelewe jinsi gani yani hii zambi ambayo iliyopo,
And this expert comes to me and asks me, you know, but this.
na hao watu wamekuwa wakija kwangu na kuniambia kwamba unajua hii
So the whole thing about genocide, this ideology that has killed millions of people,
ili swala la mauaji ya kimbari, hii idea ya mauaji ya kimbari ambayo imeua mamilioni ya watu
has been turned into a problem of minerals.
imekuwa ikibadilishwa kuhusiana na swala la madini, imegeuzwa sasa kukoka kwenye tatizo la madini.
You know, it's okay. Let's imagine it's a problem of minerals now.
Okay, sasa basi tuseme kwamba ni swala la madini kwa sasa hivi.
Was it a problem of minerals in 1994?
Ilikuwa swala la madini 1994.
Which minerals were we fighting for here?
Ilikuwa madini gani ambayo tulikuwa tunapigana nayo hapa Rwanda? Hapa Rwanda tulipigana madini gani? Mauaji ya kimbari ambayo ilitokea 1994. Je, ilikuwa ni mineral? Tulikuwa tunapigania na mineral gani hapa Rwanda? Oh, so kwa hiyo wewe mwenyewe kwanza unakubali kwamba bana Rwanda hakuna mineral. Kagame, eh? Kagame, eh? Niangalie, sikiliza wewe Mbegeti, eh? Kagame. So unakubali kwamba bana Rwanda kwanza kulikuwa hamna swala la mineral. Which mineral? So hamjawahi kupigana na mineral. Okay, of course, lakini wewe una viwanda vya mineral. Sawa, nisikomenti sana. Tuendelee.
Just imagine.
Hebu fikiria.
Which minerals?
Madini gani?
Second,
La pili.
if it were to be minerals,
Na kama endapo ingekuwa ni swala la mineral, madini.
how many are actually fighting for these minerals in those places? Assuming you found evidence about Rwanda being implicated in what's happening in Congo for minerals in Eastern Congo.
Hebu tufanye basi kwamba ni swala la madini. Hivi ni makundi mangapi au ni watu wangapi ambao wamekuwa hapo mle Congo kwa ajili ya kupiganiana swala la madini? Tuseme kwamba bana, okay, umepata ushahidi kweli kwamba bana Congo na ni Rwanda imekuwepo pale imekuwepo pale kwa ajili ya nayo pia imekuwa ikipigania madini.
Are you really saying it is just Rwanda?
Hivi unasema tu kweli kwamba ni it just ni Rwanda pekee? Okay, tugande kwanza hapo. Kwa hiyo mpaka hapa tunakubaliana kwamba Paul Kagame amesema kwamba eti anakubali kwamba bana Rwanda ipo Congo kwa ajili ya madini, si ndio hivyo? Lakini sasa swali ambalo anauliza sasa kwamba bana unasema ni Rwanda pekee? Hivi unaelewa? Rwanda amekubali kwamba yupo Congo. Lakini swali ambalo ameuliza sasa ni kwamba watu tuanze kuuliza ni kwamba je, ni Rwanda pekee ndio yupo Congo? Yaani ni ile kwamba bana umemshika mwizi, alafu ye mwenyewe mwizi anajua mwizi wengine wa umuhimu watu wanaiba. Sasa hapendi kufa peke yake. Hataki kutoka hilo kwamba bana atoke peke yake. Ndio anaoji. Hivi nyinyi mnafikiri kwamba bana mimi mwenyewe ndio nilikuwa naiba? Eh?
Why don't you be brave enough to say Rwanda is invading our territory we have created for ourselves and is encroaching on the minerals we are also encroaching on in Eastern Congo?
Kwa nini usiwe na nguvu, ujasiri wa kusema kwamba Rwanda imekuwa ikivamia pia Eneo letu ambalo
for ourselves,
tumeliumba kwa sisi wenyewe, yani tumelitengeneza, created for ourselves. Tumeliumba sisi wenyewe,
and is encroaching on the minerals we are also encroaching on in Eastern Congo.
na imekuwa pia ikiwa inachukua madini au ikichimba madini kwenye yale madini ambayo na sisi pia tumekuwa tukiichimba Congo. Ndio ile ambayo nimekuambia mwizi anataka naye pia asife peke yake, yaani atoke na wezi wote. Hivi kuna siku tu tushai kukataa au tushai kusema kwamba eti bana ni Rwanda pekee ndo ipo tu Congo? Tushai kusema vile? Wakongomani mmeshawahi kusema kwamba ni Rwanda pekee ndo ipo Congo? As we all know kwamba anatumiwa, si ndio hivyo? Tumekuwa tukisema kwamba bana Rwanda anatumiwa, right? Tuendelee kwanza.
Why don't you be brave enough to admit that?
Kwa nini usikuwa na nguvu, ujasiri wa kusema hilo swala, wa kukubaliana na hilo swala?
At least to say that.
At least basi hata useme hivyo.
Minerals?
Madini? Cheko yake nimeipenda. Unajua hata cheko ya adui sometimes unatakiwa uipende.
If what is the allegations, if these allegations were true,
Yani endapo hata kwamba bana, endapo haya madai yangekuwa ya ukweli. Kwa hiyo sasa tena anajirudia tena kwamba bana, okay, turudie kwenye huu msimamo kwamba haya madai sio ya ukweli. Okay, sawa sawa bwana siasa, sawa. Basi mimi ni nani?
you know what?
Unajua nini?
Rwanda would be as rich as you are, those who make the accusations.
Rwanda itakuwa nchi tajiri kama vile jinsi ninyi ambao mko mnaendelea kuchongea chongea mnaweka hayo mchongezi uchongezeni, tungekuwa tajiri. Yani Rwanda ingekuwa nchi tajiri sana kama vile jinsi ninyi mlivyo.
We would not be needing your money at all.
World actually okay, na kaendelea. World tunge kwanza, yani kusema kweli tusingekuwa hata tunahitaji pesa zenu kabisa,
Which you give us nothing,
ambayo mnatupatia zero, hamtupatii kitu,
and you come and beat us up for everything. I mean,
na mnakuja mnatupiga sisi kwa sababu za kila kitu.
yeah, that is
Beat us for everything.
the world.
Na hiyo ndio dunia.
Rwanda would be as rich as you are, those who make the accusations.
Rwanda ingekuwa nchi tajiri kama vile ninyi ambao mnaendelea kumake accusation hizi madai mnaendelea kumake haya madai. Haya ya. Unajua huyu jamaa Kagame ana akili nyingi sana, lakini kitu pekee ambacho kimemkosti ni ameshindwa kujua jinsi ya kudili na Wakongomani. Hakujua jinsi ya kudili na Wakongomani kwa sababu tu ya ule ubabe wake ambao amekuwa nao kwenye nchi yake, akiexpect kwamba na Kongo nako pia wangeendelea kumpigia magoti. Ndo kitu pekee ambacho kimemponza. Lakini kwenye upande wa kuiba, angeendelea kuiba sana tena sana, kwa sababu ni wazi na ni kweli kwamba sio Kagame tu ambaye yupo kwenye deal. We all know that. Safari ya Mossad, why ameenda Rwanda, why ameenda Uganda, why ameenda Kenya? Kwa sababu hao wote wapo kwenye hizi deal, ni wote wako nyuma ya Kagame. Why Wakongomani wamekuwa wana pressure nyingi sana kwa Rwanda, Rwanda, Rwanda na si Uganda, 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 Kenya, Kenya, Kenya? Ni lifestyle ya Paul Kagame kwa Wakongomani. Anachukia waziwazi na Wakongomani. That is a problem.
Si kwamba ana chuki ya kusema kwamba eti bana mkongomani hawezi kuenda kuishi katika nchi yake. No. Ni lazima aoneshe hiyo kitu kwa sababu I mean, duniani ni lazima aoneshe kwamba bana you guys can come. Lakini kilichomponza ni style ya yeye kuishi na Wakongomani. Ni kweli hauko peke yako ambao mko mnaiba. Hii hapa ndo Red Pro Media inasema. Unasikia Kagame? Hauko peke yako, mnaiba wengi. Lakini wewe style yako ndo mbaya kiasi kwamba Wakongomani hawakutaki. Sio hata hawataki Wanyarwanda, no. Wakongomani hawakutaki wewe. Unatakiwa uanze kujitofautisha na Rwanda. Yaani wewe pamoja na kwamba wewe ni Mnyarwanda, lakini unatakiwa wewe unajitofautisha na Wanyarwanda. Hivi kwamba usiwaachie Wanyarwanda mateso. Ni ngumu saizi kusema kwamba eti hautowaachia mateso kwa sababu tayari wameshaanza kupitia zile masanction. Lakini I wish jamaa ungetakiwa kujitofautisha na Wanyarwanda hivi kwamba Wanyarwanda wabaki kwenye maisha mazuri kabisa. Kitu ambacho ni kigumu sana. So, kama vile jinsi amesema, tunajua kwamba bana, okay, wewe hauko peke yako. Lakini kutokana na kwamba huna nguvu, ulikubali percent, na ndio kwa maana ulikuwa unamlazimisha Felix Tshisekedi pia kwamba naye akubali kwa nguvu, atake asitake, akubali kusaini. Kitu ambacho imekuwa ngumu, na ndio maana sasa hivi tunapigana. Kwa maana unaangalia kwamba na wewe ulikubali kusaini, kwa nini yeye pia asikubali kusaini? Lakini anajikuta yeye ndio mwenye vyake. Yeye ndio mwenye vyake, na akikataa bado wewe utaambiwa bana toka, sio kwako hapa. Itoshe kusema kwamba nitaachia wachambuzi wengine waje kuchambua. Labda mimi niishie tu hapa kwenye maneno madogo ambayo nimeyazungumza. Naachia wachambuzi wengine waje kuchambua kabisa, wachambue vizuri. Hapa ni Red Pro Media, haiishi mpaka ishe, tunasubiria iishe. Haiishi mpaka ishe, tunasubiria inyeshe ili tuone wapi wapi panapovuja. Leo vimevuja vya mingi jamani. Nataka kwenye comment pale mtu mmoja aje kuniambia kwibuka maana yake nini? Kwibuka. Au ndio you remember, kumbukumbu. Kwibuka ndo remember au unite. Maana yake naona yameongea kwa vitu vitatu hapa. Kuna kwibuka ambayo ni kuna remember, unite na renew. Kwibuka. Lakini kwibuka ni kama vile kujitoa, kujinua. How do you renew? Uje mniambie kwamba bana kwibuka hii hapa ina maana gani kati ya hivi vitu vitatu hapa. Me I think inamaanisha renew, lakini maybe kwibuka inamaanisha unite. Maybe kwibuka inamaanisha remember, lakini me I think inamaanisha hii renew. So njoo kwenye comment uniambie. Naitwa Boss Elvis. Asante sana kwa muda mzuri ambao unaendelea kutupatia.